Mungu hapatikani kwa mwangaza, Mungu anapatikana kwa giza. Wakati kila mtu amekutenga, umebaki peke yako, your dark times, hapo ndio Mungu huwa anapatikana. Ingekuwa Mungu anapatikana kwenye mwangaza, basi kila mtu angempata. Lakini Mungu huwa anapatikana wakati wa isolation, wakati uko peke yako. Unapoangalia safari ya Abrahamu na Lot, Mungu alinena tu na Abrahamu wakati Lot alikuwa ameondoka, because alimhitaji peke yake. Mungu hakuhitaji kwenye vikundi. Mungu anakuhitaji peke yako, maana kupitia wewe ukijifix ndio unaweza kufix wengine kuja kwako. Mungu anakaa ndani mwako. Mungu hakai nje yako. Wakati wa furaha yako ni wakati uko busy na wenzako. Wakati wa dark times yako ndio wakati uko busy na Muumbaji. Wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika. Wakati wa kupumzika ndio wakati unapopatana na Mungu. That is when the spirit astral project back to the source. Ila siku hizi za leo kuna entities na deities ambazo mnainamia mkidhani ni Mungu, ambao wana capture soul zenu. So unapata hupati ndoto za kawaida, unapata ndoto za vita na changamoto. Unaamka kama unachukia watu. Ndoto za kimungu huwa zinakuja na mafundisho kuhusu wewe, si watu wengine. Ndoto za Mungu haziji na vita ya kuwa unaamka unaamkia jirani yako. No, ndoto za Mungu huwa zinakuja kukurekebisha, kukufundisha na kukuelekeza katika njia ya usawa ndani mwako. God comes through siku moja ukiamua kujiisolate, kama vile Yesu Kristo aliingia msituni siku 40 kumtafuta Mungu, si kutafuta Mungu nje yake, alitafuta Mungu ndani mwake. Then akatemptiwa na Satan ambaye alitoka in the outside, not inside. Satan was the dark side of him. Ndio mnaita giza. Katika giza ndio the reality of you. Na ikichukua ushukani sana, unapata unatatiza wenzako na sometimes unajitatiza. Because giza huwa ikiwa too much, unapata ikidwell so much in the body. Because from darkness is who you are, the reality of you. So ukianza kuascend, you are ascending to become the better self of you. Because you are ascending kwa kujifundisha kukaa na wenzako, kwa kujifundisha kujithamini, kwa kujifundisha kujielewa, vitu kama hizo. So if one side ikikuwa too much, unapata we ni mtu ambaye unatatiza wenzako. You want the dark side huwa inataka sana, inataka uendelee consistency, yani uendelee kuifeed. But the lighter side usually wants you to do what? To remain balanced, yani unakaa usawa katika watu. So both side ukiweza kubalance, the dark side and the lighter side, utapata una evolve. Lakini ukidwell sana in the also light side, you become vulnerable. Unatumika kiasi kwamba hata hujielewi. Ukidwell sana in the dark side, unapata unatumia wenzako sana. I hope umenielewa vyema.